Nipende kuwashukuru sana wazazi wangu, baba na mama, waliweza kunisapoti kipaji changu cha kuhubiri. Leo nahubiri kwenye kundi la watu wengi. Leo ninaimba kwenye kundi la watu wengi, watu wananialika kwenye ibada mbalimbali, wananialika kuhubiri, napata mialiko ya kuhubiri, napata mialiko ya kuimba sehemu mbalimbali. Watu wanahitaji kuokoka, wanaomba niwe nawaombea, na wanapona, wanafanikiwa. Kuna wengine wana shida zao, nawaombea kwa Mungu, shida zao zinaondoka, Mungu anawaponya, anawasaidia. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nilijishusha chini. Kwa wakati nilivyofukuzwa sehemu, yani sisapotiwi, kuna muda unajua unaomba nafasi ya kuimba alafu eti unafutwa. Yani unaomba nafasi ya kuimba alafu unafutwa. Unafutwa. Sasa inakuwa usikate tamaa. Sawa? Ya, kuna kipindi walivyofuta jina langu mimi nilisamehe. Sawa? Nikiomba nafasi ya kuimba hamna nafasi za kuimba, hamna nafasi za kuhubiri. Mimi nilinyamaza kimya. Mungu anasema vita vyetu sio damu na mwili na nyama, vita vyetu ni vya kiroho. Niliomba Mungu akanisaidia. Siku ya Mungu akasema nitakuinua mwanangu, wewe fanya kazi yangu. Kwa hiyo mimi sikukata tamaa. Mungu alisimama na mimi akaniinua maisha yangu.